Ngoja kwanza, aliyewatuma muulize swali kwamba mnachapa kichwani, kichwa gani? Si yupo?
Eh?
Si yupo?
Kichwa gani nyinyi?
Ngoja nakuuliza, yupo?
Mimi nawauliza walioanza kutunga kauli kwanza.
Ndio maana
Ndio mmeanza kuzungumza kichwa.
wewe kama unaona una kichwa, wewe njoo, sisi Yanga tunachapa.
Nyinyi
Wewe kama una kichwa njoo, sisi Yanga tunachapa. Ndio maana tumesema tunachapa wapi? Kichwani. Tunapiga wapi? Kichwani. Hatuhangaike na sehemu nyingine yoyote. Umenielewa? Ili ufili maumivu, ili ujisikie kwamba kweli umechapwa na Yanga, lazima tukugonge kichwani. Na tena nyundo tunayotumia sasa hivi haina sehemu ya kutolea msumari.
Eh? Kwani nyinyi mnaona anapumua?
Bado hatujamaliza baba. Baba, wanasema hivi, hata Biblia imeandika, ukitaka kuua nyoka piga wapi?
Sasa kwani yule mnampiga nyoka?
Ngoja sikiliza. Ukitaka kuua nyoka piga wapi? Ukipiga kiwiliwili, ukipiga mkia, hata jisikia kwamba ameuawa. Sasa safari hii tunaenda kupiga kichwani. Tunamaliza kabisa.
Eh bwana, wamewazidi kwenye ishu ya jezi bwana. Ze kwenu zinaonekana kama zinadoda madukani.
Hivi brother, hivi jezi na kaukau unaenda kufananisha? Yanga ametoa jezi mtoko. Ukienda harusini unaonekana. Ukienda kwenye shughuli unaonekana. Ukienda benki upangi foreni. Umenielewa? Leo hii ukafananisha na vile vigauni vinalia kwa kaukau zile unazifahamu?
Yaani wakati wenzio anagonga mwendo wa kuskani siku hizi.
Baba, ngoja sikiliza, sikiliza.
Unaskani, wewe kwako unaskani wapi?
Taratibu kwenye kuskani.
Yako una
Tulia kwenye kuskani sasa. Baba, tumeenda supermarket uongo? Kaukau zinapatikana wapi? Clips zinapatikana wapi?
Hata mitaani na Mbagala zipo.
Supermarket, sikiliza. Ukienda supermarket ndio unaskani. Sasa jezi ulisikia wapi? Arsenal anaskani? Man City anaskani?
Ah, kaka.
Na kuuliza wewe, anaskani?
Sita na skani.
Nionyeshe hapa. Nikupe milioni.
Man City na skani dia dola.
Wewe askani. Umesikia? Wewe imekuwa bidhaa za supermarket hizo. Uanze kuskani. Na kuuliza bidhaa za supermarket. Ile unajua kwamba wanasema mfumbo mfumbie mjinga, mwelevu anafanyaje? Analifumbua, sio? Wao wameshindwa kufikiria. Wanayemtangaza yeye anawaingizia kiasi gani kwao? Akili ndogo kuongoza akili kubwa ni kazi. Umenielewa? Leo hii Yanga angeleta huo puuzi tungemwambia oya, nani aliyehusika kutengeneza hizi jezi?
Kwani hizi kahusika nani?
Tunamjua sisi.
Kumbe nyama.
Sisi tumeletewa jezi. Tunajua JSM katafuta mzabuni wako kiwanda chake, katengeneza huko katuletea. Ndio mkataba tulioingia naye. Umenielewa? Baba, kaukau ndo naskani. Kaukau ndo naskani. Zina, yani ukishika hivi inalia kokacha kacha kacha. Au hamjashika jamani, au tunazungumza uongo? Hamjashika? Haya sasa kama inalia kwa chaka chaka chaka, yani sasa hivi, haya ukiifua inakuwaje? Kuna jezi hapo? Wewe katafuta nguo yeyote yenye matirio ambayo ni magumu, yani ukiwa unaishika inakuwa yani inalia ukakasi kakasi ule. Sio mnanielewa vizuri? Umenielewa? Kama zile yani tufananishe zile kaukau zile wanazokulaga watoto, umenielewa? Au zile clips zile unazipata. Ukizishika hivi zinaliaje? Kakachu kachu kachu, sio? Sasa kaitafuta ile jezi, umenielewa? Au tafuta nguo yeyote inayolia vile kama ina uwezo wa kuhimili kwa muda mrefu.
Eh?
Baba, uzi huu hapa toka mimi nimenunua tarehe ngapi? 20 ngapi? 23. Uongo kweli? Kwanza unajifua automatic. Sijafua.
Unajifua?
Automatic.
Kwa kuwa unaongeza damu automatic.
Ye baba we. We vaa yenyewe inajifua yenyewe.
Ya kwao inaongeza damu automatic.
Baba, nani akwambia inaongeza damu?
Semaje hujamsikia jana?
Wanakwambia hivi, siku zote katika maisha ogopa kuishi na jini ndani.
Eh?
Lile ni jini linakausha damu. Ndio maana alikwambia ukivaa utazimia. Sasa wewe sikilizia. Wewe sikilizia, siku sisi bado zipo. Mtakuja kutuambia kuna watu wanapotea. Wanadondoka tu barabarani, sijui wana vifafa.
Eh bwana.
Kisa amevaa jezi ya nini?
Ya Simba.
Sasa
Eh bwana, tunatoke huko sasa, mimi na wewe tuzungumze hapa. Mnakokuwa mnakoelekea kwenye kusherehesha kwenye kilele cha wiki ya wana Young Africans, nikiwa na maana ya siku ya Wananchi Day. Nyinyi kwenu ni faraja kiasi gani kuona kama hivi na mwitikio unakuwa ni mkubwa kama hivi kuelekea kwenye siku yenu, siku ya Wananchi Day?
kwanza Tuseme kwanza, waandishi lazima muleke wazi kwamba hii ndio top Afrika. Maandalizi ya sherehe kama hizi inapatikana top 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 Afrika, na hii inapatikana ndani ya Dar Young African. Hakuna klabu yoyote Afrika inaweza kufanya maandalizi ya namna hii. Sisi uzuri ambacho tunafurahia, tumepata uongozi bora wa mpira, tumepata mdhamini au mtu ambaye mdau anayepushi kwenye klabu ya Yanga ni mtu wa mpira na anaupenda mpira kweli kweli. Tunazungumza GSM. Tunazungumza nani? GSM. Leo hii hata kisema kisimama miaka hata tuseme huu msimu akasema kwamba katikati ya msimu mimi naidai Yanga zaidi ya bilioni 300. Kuna mtu atashangaa? Kuna mtu atashangaa? Yaani GSM sasa hivi asimame aseme mimi naidai Yanga zaidi ya bilioni 300. Kuna mtu atashangaa? Atasema baba wewe kwa mafanikio haya, kwa sherehe Yanga walizozipata starehe, tunaamini. Tunaamini. Kwa vitu vya namna hii, vitu vya fahari ya namna hii vinapatikana Yanga. Ndio maana wana Yanga tuna enjoy. Hatujazoea mateso, hatujazoea shida. Waliozoea shida wako mitaa ya Msimbazi. Umenielewa?
Waliozoea shida
Wako mitaa ya Msimbazi kwenye mto gani unaitwa Msimbazi nao? Umenielewa? Hao ndio wamezoea shida kwa sababu tope, umenielewa? Vumbi maisha yao. Ila sisi tuliokaa jangwani tunajua. Umenielewa? Ngamia ukichinja unakula siku ngapi?
Bana, ukiachana na maandalizi ya siku ya wananchi, moja kwa moja tunaelekea tarehe 16 dabi ya Kariakoo, ni dabi ya Dar es Salaam, vile vile ni dabi ya Afrika Mashariki na Kati ambayo inakutanisha Simba dhidi ya Dar es Salaam Young Africans. Kwa upande wako kama shabiki, pressure ipoje na umejiandaa vipi?
Simba alishakufa. Simba alishakufa muda mrefu. Umenielewa? Waambie Yanga mnaenda kucheza na michoro ya Simba. Umenielewa? Hivi pale tukienda makumbusho kuna mchoro wote ambao labda upo special ya Simba, yani kusema tunavyozungumza Simba alikuwa hivi.
special kwa ajili ya nini?
Umenielewa?
Wewe ukuona kwenye siku ya uzinduzi kulikuwa kuna makombe, picha zile, watu wamefanya makubwa kwenye nchi hii.
Makombe ya mwaka gani?
Mshawahi kufanya comeback ya goli 4 ugenini?
Ngoja nakuambia makombe ya mwaka gani?
Yale Simba alopo.
Nakuuliza makombe ya mwaka gani? Hivi leo tunazungumza 2025. Yanga ingekuwa inakuja na makombe ya 2021, sijui 2020, ningewaelewa? Eh? Nakuuliza we hata mwenyewe mwandishi. Ndio maana hata waandishi hawakwenda kwenye yale makombe. Umenielewa? Nashukuru pia Azam hawakwenda kwenye yale makombe. Tuliyaona tu kwenye mitandao, nyinyi ndio mliposti. Online media ndio ziliposti. Azam hawakuposti yale makombe. Uongo kweli? Au mimi nadanganya? Azam hawakuposti makombe ya Simba, msemeni ukweli. Mlioposti makombe ya Simba ni online TV. Umenielewa? Kwa hiyo lazima tuzungumze. Watu wa Azam wakaona haya makombe ya mwaka gani tunaenda kuonyesha.
Bana, ukiachana na makombe, tunaenda moja kwa moja kwenye uzinduzi wa jezi. Simba wanasema wamezindua jezi, ila wewe umeuza jezi. Imekufika vipi hiyo kauli? Wamezindua jezi.
Wamezindua vigauni, semeni bwana vile kaukau. Umenielewa? Wao hawawezi kuzindua jezi. Jezi tunazo sisi wana Yanga. Au mtoko. Yaani ukienda, ngoja kwanza nikwambie.